Yote yameandika kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliofanyika jana. Habari Leo linaandika kwa maandishi makubwa kabisa, Shein aizika CUF ashinda kwa asilimia 91.4, ahidi kutenda haki. CCM yazoa majimbo yote Pemba, Unguja. Serikali ya Umoja wa Kitaifa yafikia kikomo. Rais Magufuli atii agizo la Makonda. Pichani Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akionyesha cheti cha ushindi alichokabidhiwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Zeki Jecha Salim Jecha baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa marudio katika hafla ya kutangaza matokeo yaliyofanyika katika ukumbi wa Bwawani mjini humo jana. Chini kabisa kuna habari hapa sita wafa msafara wa kamati ya bunge, lakini juu kabisa pale kuna picha inamwonyesha Zamaradi Kawawa ameteuliwa kwa kaimu mkurugenzi wa maelezo. Majira linaandika Shein ashinda urais Zanzibar. Haya, habari picha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiweka silaha yake vizuri mara baada ya kuhakikiwa Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Rais Magufuli ampongeza kwa ushindi ni Shein baada ya kushinda urais wa Zanzibar. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Dr. Magufuli atia mguu umea Dar, ataka uchaguzi ufanyike leo. Mahakama ya tupa azuio la CCM. Ukawa yaweka madiwani wote kambini kuhofia hujuma. Watano wafa kwa ajali Bagamoyo. Na habari picha inaonyesha magari manne yaliyohusika katika ajali iliyotokea eneo la Kerege Bagamoyo mkoani Pwani jana, ambayo ilisababisha vifo vya watu watano na wengine 12 kujeruhiwa vibaya. Haya, chini huku kuna habari Zanzibar giza nene, Shein atangazwa mshindi, AU Marekani zagomea matokeo, makamu wa kwanza urais utata. Mtanzania linaandika ufisadi kufumua bunge, spika kupangua kamati, vigogo watano kupoteza nyadhifa zao, Ndassa kuhojiwa TAKUKURU, wabunge wanaohusishwa na rushwa, kuna picha zao hapo, Richard Ndassa jimbo la Sumve, Dr. Rafael Chegeni jimbo Busega, Kangi Lugola Ninja jimbo la Mwibara, Martha Mlata viti maalum, Dr. Mary Mwanjelwa viti maalum, Aeshi Hilaly jimbo la Sumbawanga mjini. Dondoo taasisi zilizoshinikizwa kutoa rushwa ni shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO, shirika la nyumba la taifa NHC, mfuko wa taifa wa bima afya NHIF na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA. Haya, CCM tukubali matokeo umea jijini Dar es Salaam, ni kauli yake Rais Magufuli kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Nipashe linaandika Marekani Ulaya zaponda uchaguzi wa marudio Zanzibar. Haya, polisi ukipewa silaha mtu polisi inasema ukipewa silaha mtu akicheza nayo lia naye. Kauli ya Magufuli inawaonya wanaotumia vibaya silaha hizo. Utakuta wengine wanakwenda kule wanacheza pulu nini, wanaweka hapa akiinama eti ionekane. Michezo tumeiona hiyo. Haya, Zanzibar Leo, Dr. Shein haijawahi kutokea, ashinda kwa asilimia 91.4. Haya, CCM yazoa majimbo yote. Haya, ni matukio, picha ni matukio mbalimbali yanayoambatana na uchaguzi wa Zanzibar. Pale juu mzee Jecha anaonekana pale. Jambo Leo ni Shein asilimia 91, serikali ya umoja wa kitaifa kitendawili. Rai ya Tanzania shangwe Unguja, lakini msokotano mpya wazuka Zanzibar. Shein ashinda, atangazwa rais mteule. Habari picha Rais Magufuli akiwa katika hatua mbalimbali za kuhakiki ama za kutoa maelezo kuhusiana na silaha zake. Aya, sita halmashauri Bagamoyo wafa ajalini, muuguzi agoma kupeleka majeruhi Muhimbili, soma ukurasa wa 4. Haya, mwandishi kuna alama pale zile wanaita zile kama za funga usemi na funga semi zile. Aliyetekwa ndio imefungiwa semi na funga semi pale vile vidude juu pale juu, azungumza adai sababu ni kuzuiwa kuripoti uchaguzi wa marudio. Sirro ashangaa kumkuta hana jeraha, aseme watachunguza. Uhuru linaandika uchaguzi wa rais Zanzibar ni Dr. Shein ashinda kwa asilimia 91.4, Maalim Seif awa watatu, Dr. Magufuli amwaga pongezi.
Watumishi 6 Bagamoyo wafa ajalini. Meya Dar sasa kupatikana leo. Kwenye magazeti andika lugha ya Kiingereza leo tuna gazeti mahususi kwa ajili ya habari za biashara linatoka mara moja tu kwa wiki na habari zake huwa zinaandika ni kwa ajili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari kubwa pale inasema kwamba Uganda ya ingia katika orodha ya nchi 10 bora za Afrika katika maonesho ya tasnia ya utalii yaliyomalizika hivi karibuni mjini Berlin nchini Ujerumani. Pichani umati unaodaiwa umati unaokadiriwa watembeaji 600 kutembelea banda la Uganda katika maonyesho hayo, ukiwa wastani watu 120 kwa kila siku. Bodi ya utalii mnasikia hiyo. Haya, kulia pale juu inasema sekta ya huduma ya paa kwa 7% nchini Rwanda. Haya, Tanzania yaongeza utoaji wa nyaraka za ufanyaji biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa ndani kidogo habari hii inasema serikali imetoa vyeti 3222 Juni kufikia Juni mwaka jana kulinganisha na 2355 mnamo mwaka 2014. Daily News linaandika Wazanzibari waamua, Shein kidedea Zanzibar, asema hatima ya serikali ya umoja wa kitaifa iko mikononi mwake. Haya, mwenyekiti pichani mgombea urais Zanzibar kwa tikiti ya CCM Dr. Mohamed Shein akipokea cheti cha ushindi kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Zanzibar Bwana Jecha Salum Jecha baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi wa Jumapili wa marudio. Haya, thibitisheni ama hakikini silaha zenu kudhibiti uhalifu, wito wa Rais Magufuli huo. Haya, kuongoza ni kuonyesha njia. Pichani hapa anaonekana Rais Magufuli akitoa maelezo ya silaha anazomiliki mbele ya mkaguzi msaidizi wa polisi Neema Laizer, Ikulu Dar es Salaam jana hiyo. The Guardian ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Zanzibar, lakini yenyewe linaandika Zanzibar yagawanyika, Shein akishinda uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa marejeo wenye mgogoro. Haya, nchi wahisani hususan za magharibi zaelezewa kuwa ni wa kusikitisha. Pichani ni picha inayoonyesha upande wa kulia Dr. Shein na CCM yake akiibuka na ushindi wa kishindo wa asilimia 91.4, kushoto Maalim Seif na kafu yake akiondoka na asilimia 1.9 ya kura zilizopigwa. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Linaandika lazima tuboreshe kiwango chetu, ni kauli ya kocha msaidizi wa Azam huyo Dennis Kitambi. Picha yake hapo imezungushwa mduara, huyo hapo anaonekana. Haya, chama cha mchezo wa kuogelea TSA bado kinasaka mpunga kwa ajili ya michuano ya kufuzu kwa Olimpiki iliyopangwa kufanyika Dubai Machi 27 mwaka huu. Kushoto juu pale ni picha ya mechi ya Azam dhidi ya Bidvest, lakini chini yake kumeandikwa Coastal Union na msukosuko katika ligi kuu bara. Daily News linaandika kambi ya Taifa Stars sasa kamili. Pichani mshambuliaji wa timu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta akiwa kushoto akiwaongoza wachezaji wa Taifa Stars katika mazoezi ya timu hiyo katika dimba la N'Djamena nchini Chad jana kuelekea mchezo wa kufuzu kwa AFCON mwishoni mwa juma hili. Haya, timu za Tanzania zageuza viwanja vya ugenini kuwa vya matokeo. Katika mechi za kimataifa zilizopigwa hivi karibuni, Yanga waliikong'olia APR 2-1, Azam waliichakaza Bidvest goal 3-1, Twiga Stars na wenyewe walitoka suluhu ya bao 1-1 na wenzao wa Zambia. Haya, hapa chini kuna habari nyingine pale chini. Mkuu wa zamani wa chuo cha michezo na maendeleo cha Malya, kwa kimombo kinaitwa Malya College of Sports Development, anatuhumiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kugushi. Naam. Twende kwenye magazeti katika lugha ya sasa ya taifa. Kocha wa zamani aifunda TFF ni Uhuru hilo. Stars ya wasili salama Chad. Kindo wa Manchester United Marcus Rashford akimkabili mchezaji wa Manchester City Gael Clichy katika mchezo wa ligi kuu ya England uliochezwa juzi kwenye uwanja wa Etihad, ambapo Mwanitesa United, safari sio Mwanitesa United, Manchester United walishinda bao 1-0. Raia Tanzania. Al Ahly yaipa wakati mgumu Yanga, Taifa Stars kibaruani kesho, Twiga Stars yatupwa nje. Jambo Leo, Yanga kuendea Al Ahly Pemba, Rashford ni kifaa kipya Man United. Zanzibar Leo linaandika Hall anakwambia hatuyofi Esperance, Yanga yaikalia kikao Al Ahly.
Nipashe. Se picha maridadi kabisa, yani hakuna mtu aliyegusa chini picha kuiangalia vizuri, bonge la picha. Mchezaji wa Barcelona Sergi Roberto kulia akikwepa kwanja la mchezaji wa Villarreal Eric Bailly kwa wakati wa mechi ya ligi kuu ya Hispania. Matokeo yalikuwa 2-2. Picha hii ukiitazama mtazamaji, mpira haujagusa chini, beki hajagusa chini, Roberto jamaa karuka kwanja. Picha maridadi sana hii. Haya, Yanga yapania kulipa kisasi. Mtanzania linaandika Yanga ya wakimbiza vibaya Waarabu. Haya, Kitambi anasema si mchezo kuifunga Esperance. Kesi ya Kazimoto kusikilizwa Mei 2. Kibonzo. Haya, jamaa hapa wanaongea. Huyu jamaa anaanza, naomba unipeleke hospitali. Jamaa anamuuliza tatizo ni nini? Jamaa anaendelea, tangu jana naendesha mfululizo. Jamaa anamjibu, umejifunza lini udereva?